Upo uwezekano mkubwa wa klabu ya Simba kuweza kukamilisha uhamisho wa kiungo wa Mtondo Stars. Hii ni klabu iliyopo huko Zambia. Mwamba anafahamika kama Debora Fernandes Mavambo ambaye ni mmoja kati ya wahudumu wa eneo la kiungo katika timu hiyo na amekuwa ni mmoja kati ya mkabaji huko. Katika taarifa zingine ziliripoti kuwa huenda Sadio Kanoute ndio atakayepisha ujio wake. Kumbuka Sadio Kanoute ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wanajiandaa kuweza kutimka ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa hivyo Simba inatafuta namna gani ya kuweza kumpata mwamba huyu ili kusudi aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watafanya vizuri sana. Kwa hivyo kwa sasa Simba wanajitahidi kuweza kuwakamilisha. Na taarifa nilizopata kwamba mwamba huyu ana asilimia nyingi za kuweza kujiunga na Simba kwa sababu mambo yako vizuri. Anafahamika kama Debora Fernandes Mavambo ambaye Februari 17 mwaka 2000 ndipo alipozaliwa. Kwa hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 24. Amezaliwa katika maeneo ya Rwanda lakini ni raia wa Kongo. Raia wa Kongo kivipi? Kwa sababu wazazi wake wapo huko, kwa hivyo ana uraia pacha wa Angola pamoja na Kongo. Basi ujamani mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Huku uongozi wa Simba ukiwa umeshamalizana naye na ajenti wake anayefahamika kama Coffee Sport Management, waliweza kufanya mambo mazuri na mambo yakaenda vizuri. Pia klabu ya Mtondo Stars waliweza kuongea pia mambo yakawa vizuri. Ambapo ile klabu hiyo mkataba wake umeisha alipojiunga Septemba 1 mwaka 2023. Alijiunga lakini mkataba wake umeisha. Amepita katika vilabu vya Ferroviario Huambo 2019, baadaye alienda 2022 katika klabu ya AK Lobito mwaka 2022, baadaye alienda Mtondo Stars mwaka 2023. Hapo ndipo alipoenda katika klabu hiyo ya Mtondo Stars. Kwa hivyo tegemea kabisa mwamba huyu kuja kujiunga na klabu ya Simba muda wote kwa sababu mambo yapo vizuri. Mambo yapo shwari kabisa. Basi sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Mfuatilia skills zake uweze kutazama kiwango chake hapo mwamba. Hatari sana, tegemea kumuona ndani ya ligi yetu.